Zaidi ya shilingi bilioni 1.3 zinahitajika ili kukamilisha mradi wa ujenzi wa majengo ya vyumba vya upasuaji pamoja na wodi ya wagonjwa wa nje katika hospitali ya wilaya ya Ileje mkoani Mbeya ambayo yameanza kujengwa tangu Julai mwaka jana. Mkuu wa wilaya ya Ileje Rosemary Senyamule amesema ujenzi wa majengo hayo ukikamilika utaondoa adha ya muda mrefu ya wananchi kufuata huduma za upasuaji umbali mrefu. Taarifa zaidi na Usiecheo.
Jengwa katika hospitali ya wilaya ya Ileje mkoani Mbeya, majengo ambayo tayari yameigharimu serikali shilingi zaidi ya milioni 700, bado fedha zaidi zinahitajika.
Ili waweze kukamilika haya majengo, tunahitaji kupata fedha kwa majengo yote isiyopungua bilioni 1 milioni 349,850 ili angalau ya haya majengo yaweze kukamilika. Kwa jengo la upasuaji, fedha kwa sasa ambayo tunategemea kupata ni shilingi milioni 330 kati ya milioni 568,594,800 ambazo zilikuwa zimeombwa. Kwa jengo la OPD ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje linahitaji shilingi milioni 781,359,296 ili liweze kukamilika kwa awamu ya pili.
Utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa ujenzi wa wodi ya upasuaji na wodi ya wagonjwa wa nje unakuja kwa ajili ya kupanua sekta ya afya katika wilaya ya Ileje, wilaya ambayo wananchi wake wengi wamekuwa wakienda kupata huduma za matibabu nchi jirani.
Majengo yale yamefikia hatua nzuri sana, majengo mazuri, majengo ya ghorofa ambayo yatatoa huduma za upasuaji kwa wananchi kwa ngazi ya wilaya. Hili pia ni hatua kubwa na mafanikio makubwa sana kwa huduma za afya wilayani Ileje, na wananchi jambo hili wanalingoja kwa hamu likamilike ili waanze kupata hizo huduma. Lakini inawezekana mambo yakienda vizuri ndani ya mwaka huu wa fedha, kwa sababu ipo kwenye bajeti ya kumalizia, huduma hiyo ikaanza kupatikana.
Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Ileje wanaeleza kufurahia kwao kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa wodi za kupata huduma za afya, ikiwa ni majengo ya kwanza ya ghorofa wilayani Ileje.
Wakiujenga hilo jengo likiwa kubwa, wakipanua ofisi za madaktari kama theater hiyo itakavyojengwa, wanaosema kwamba itajengwa, yani tumefurahi sana, maana tutapata huduma nzuri.
Kwa kweli kwa kupata msaada wa kujengewa majengo haya, yani kwa niaba wana Ileje naweza nikasema yani kwa kweli nashukuru sana. Kwa sababu gani? Huduma tulizokuwa tunazipata hapa kwa ajili ya wakina mama, kwa kweli tumepata shida sana.
Majengo hayo tuliyoyasema, endapo kama yakikamilika, ule usumbufu wa kwenda mbali hautakuwepo.
Kutoka hapa Itumba wilayani Ileje, mimi ni Waseche wa TBC.